Nilijua yupo Mungu juu juu juu, mtenda makuu. Mungu amenisaidia, amenisaidia kweli. Yeah. Yani kama naota, yani kama naota, yani kama naota. Amenihurumia, amenihurumia kweli. Yani kama naota, yani kama naota. Amenisaidia, amenisaidia kweli. Yani kama naota, yani kama naota, yani kama naota. Yani bado nashangaa, amenihurumia kweli. Yani kama naota, yani kama naota, yani kama naota. Aliyonitendea huyu Mungu bado nabaki kama, yani kama naota, yani kama naota. Amenihurumia, amenihurumia kweli. Yani kama naota, yani kama naota. Aliyonitendea.
Wow. Ha! Brand new, bado mpya ya moto, bado ina hema, bado inapumua. Pale YouTube channel amenisaidia. Komando wa Yesu yuko ndani ya mjengo hapa, tayari kabisa kufahamu mawili matatu. Kwanza kuhusiana na hii video, lakini pia na yajayo hapo mbele, maanake bado tuna miezi ya kutosha kumaliza mwaka. Karibu sana Komando wa Yesu.
Kaka, nashukuru sana,
Hongera sana kwa uimbaji mzuri.
nashukuru sana.
Hongera kwa wimbo safi.
Mungu anasaidia,
Idea za nyimbo zinatokea wapi? Tuanzie hapo, kwa sababu bwana wewe ile ya nyuma ilikuwa ni nazifuata, ulikuja na idea fulani hivi nzuri tamu, lakini pia umekuja na amenisaidia.
anazifuata. Yeah.
Tukiangalia video mwanzo mpaka mwisho ni script ambayo imechorwa kweli kweli. Ni wewe, ni director,
Yes. Ah, ni mimi.
ni wewe mwenyewe, ambapo unampa sasa wazo director, mnaingia kwenye location.
Yes. Director, yes. Yeah.
Sawa, amenisaidia. Wakati unaupata ujumbe ulikuwa pia una picha ya video.
Ndio.
Okay.
Yeah, mimi nikipata ujumbe huo naambatana na video.
Okay.
Yeah.
Wow, safi sana. Kwa nini amenisaidia?
Ah, kila mmoja nafikiri amesaidiwa na Mungu. Yaani hata hapa tulipofika ni Mungu tu ametusaidia.
Okay. Ni Mungu. Wimbo unajieleza.
Si kwa akili zetu wala kwa ujanja wetu wala kwa elimu zetu wala kwa fedha zetu.
Ndio.
Ni Mungu tu ametusaidia kwa kweli.
Kabisa kabisa. Sawa.
Yes.
Pengine kwa nini nimeliuliza hilo swali, yawezekana kuna jambo ulilikukuta kwa kipindi hiki ikiwa tuna rekodi wimbo, ukasema hapana, lazima niingie studio nitoe ujumbe amenisaidia.
Mm. Mm. Mm.
Ni kweli tunasaidiwa.
Mm.
Inawezekana kuna jambo hapa juzi juzi tu.
Mm. Ah, kwa wimbo huu hakuna jambo lolote zaidi tu kwamba nimekaa nikasikia tu kuna kitu kinasema kwamba hapo ulipo ni kusaidiwa tu na Mungu.
Okay. Yeah.
Yaani hapo ulipo si kwa nguvu zako wala si kwamba unaweza sana kuliko wengine, lakini ni Mungu tu amekusaidia.
Oh yes. Ndio.
Au ni mimi, yaani Mungu nikasikia anasema ni mimi ndo nimekusaidia.
Okay.
Kwa hiyo nikataka pia kuwakumbusha watu kwamba hapo walipofika si kwa akili zao wala si kwa nguvu zao, ni Mungu tu anawasaidia.
Sawa. Mungu amekusaidia. Tukitazama na video na namna ulivyovaa, tusaidiane na watu ambao pia wamekuwa na picha tofauti za namna ambavyo huwa wanategemea kutokana na ujumbe na muonekano.
Mm. Mm.
Una suti yako amazing ukiwa kwenye pori pale.
Mm. Mm.
Umesaidiwa vipi na ilikuwaje kwaje viatu mkononi?
Okay, sawa. Kwanza video haijaeleza kwamba nimefanya nini mpaka nakimbizwa, wala haijaeleza kwamba imekuwaje mpaka naonekana kwamba najificha, lakini kusaidiwa tafsiri yake ni kutoka kwenye mazingira ambayo pengine ungeangamia au ungepotea, lakini unasaidiwa na Mungu.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia video nimeshika viatu mkononi, lakini ukiangalia hata tai haijashika vizuri.
Sawa sawa. Ndio. Ya.
Maanake hapo ni kwamba kulikuwa kuna mshike mshike hapo mpaka nimeshika viatu, nimeona hata viatu vimekuwa vizito.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo kusaidiwa si kwamba nimesaidiwa.